Muasisi wa harakati za ukombozi wa bara letu la Afrika na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Zimbabwe hayati Robert Gabriel Mugabe. Kifo cha mzee wetu Mheshimiwa Mugabe ni pigo kubwa kwa jumuiya yetu na bara la Afrika. Sisi tuliobaki hatuna budi kuenzi yote mazuri aliyotuachia, ikiwemo uthubutu wa kupinga mataifa ya kigeni kuingilia mambo ya ndani ya nchi za Afrika, pamoja na kuhimiza urafiki na ushirikiano ndani ya jumuiya ya SADC na bara la Afrika kwa ujumla. Na kuombeni basi tusimame kwa dakika moja kumkumbuka hayati Gabriel Mugabe. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Waheshimiwa mawaziri, nafahamu kuwa mkutano huu ninaofungua leo utajadili kwa kina masuala yanayohusu sekta za mazingira, maliasili na utalii katika jumuiya yetu. Napenda kuwakumbusha kwa wakati wa mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali wa jumuiya ya SADC uliofanyika mwezi Agosti mwaka huu 2019 jijini Dar es Salaam hapa Tanzania, waheshimiwa wakuu wa nchi zetu kwa pamoja walipitisha azimio la kuifanya tarehe 25 Oktoba 2019 iwe ni siku ambayo nchi za jumuiya hii zitapaza sauti kulaani vikwazo vya kiuchumi dhidi ya ndugu zetu wa Zimbabwe. Kwa upande wetu Tanzania, tunaadhimisha siku hii kwa kongamano maalum linalofanyika pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya kauli mbiu isemayo vikwazo vya kiuchumi na hatma ya maendeleo ya Afrika, uzoefu wa Zimbabwe. Ni matumaini yangu kwa wanajumuiya wenzetu nanyi mmeandaa namna ya kutekeleza azimio hili katika nchi zenu ili kuimarisha mshikamano wetu. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mkutano huu wa pamoja wa mawaziri wenye dhamana ya mazingira, maliasili na utalii unafanyika kipindi ambacho tunashuhudia changamoto nyingi zinazojitokeza katika sekta hizi ambazo zina mwingiliano wa moja kwa moja na maendeleo ya chumi zetu. Mtakubaliana nami kuwa ingawa nchi za SADC zimebarikiwa kuwa na maliasili nyingi, bado zinakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo za uchafuzi wa mazingira, uharibifu wa mifumo ya maisha ya viumbe wa majini, uharibifu wa misitu, upotevu wa makazi ya wanyamapori na bioanuwai. Ni jambo la kusikitisha kuona kuwa kasi yetu ya uharibifu wa mazingira ni kubwa kuliko juhudi tunazofanya katika kuhifadhi mazingira na kuokoa rasilimali tulizobarikiwa. Ili tuweze kukabiliana na changamoto hizi, sote tuna wajibu wa kulinda na kuokoa rasilimali hizi kwa kuhakikisha kuwa tunaandaa mikakati inayoendana na itifaki na mipango mbinu, yani protocols and strategy plans ya jumuiya ya SADC, na kuitekeleza kulingana na hali halisi za mazingira katika nchi zetu. Mikakati hiyo ni pamoja na kutenga fedha na kuhakikisha kuwa kuna uwepo wa wataalamu wa kutosha wa masuala ya mazingira, na vile vile kuzingatia kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa kulinda na kuhifadhi rasilimali za mataifa yetu. Ndugu zangu, tukijitathmini kama jumuiya kwa kutumia mipango iliyoasisiwa na jumuiya, hasa ule mpango ambao ulitajwa na Bwana Temba wa 2003 mpaka 2020, lakini pia mipango mingine ya multilateral conventions, tutagundua kwamba nyingi kati ya nchi zetu za SADC zinakuwa na mipango mizuri ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za uchafuzi na uharibifu wa mazingira, ila changamoto hizi Hubakia kwenye mafaili yetu maofisini. Hali hii inatokana na mambo kadhaa. Moja ikiwa ni kwamba mipango yetu inakuwa kinadharia zaidi kuliko kuzingatia hali ya uwezo wa nchi kifedha na kitaaluma. Pili, kutozingatia mbinu na taaluma za kienyeji zinazoweza kutumika kurekebisha maharibiko. Na tatu, kutokuwa na mifumo imara ya kusimamia utekelezaji wake. Kwa upande mwingine, wajibu wa wananchi katika kulinda na kuhifadhi mazingira tumekuwa tukiuchukulia kwa wepesi zaidi. Wananchi ambao ndio wenye kuharibu au ndio wanaofanya matumizi mabaya ya rasilimali hawashirikishwi katika mipango ya kurekebisha uharibifu walioufanya, na kwamba suala la kutoa elimu itakayowaamsha wananchi na kutambua umuhimu wa matumizi endelevu ya rasilimali lenyewe haliko endelevu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ningependa nchi za jumuiya ya SADC tuyatafakari kwa pamoja na tuone jinsi tutakavyoweza kuyafanyia kazi. Pamoja na kasoro hizo, nisiache kuzipongeza nchi ambazo zimefikia hatua nzuri ya kuandaa mikakati ya uhifadhi na ulinzi wa mazingira na ambazo zinaendelea na utekelezaji wa mipango hiyo. Nimefarijika kusikia kwamba katika mkutano huu mtapokea taarifa ya utekelezaji wa maamuzi mbalimbali kuhusu mwenendo wa sekta za wanyamapori, misitu, utalii na mazingira. Aidha, nimepata taarifa kuwa moja kati ya maeneo yatakayojadiliwa katika mkutano huu ni mabadiliko ya tabia nchi. Sote tunafahamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi yameleta athari kubwa katika uchumi wa maisha ya watu ndani ya jumuiya yetu. Tumeshuhudia mabadiliko makubwa ya hali ya hewa, bahari kumeza ardhi, mabadiliko ya misimu na viwango vya mvua kunakosababisha kuenewa kwa hali ya jangwa na ukame ama mafuriko ya mara kwa mara na kuzidi kwa magonjwa ya mlipuko. Ni dhahiri kwamba mabadiliko haya yameleta athari kubwa katika maliasili ambazo ndizo tegemeo kubwa kwa maisha ya wanajamii na ukuaji wa uchumi katika mataifa yetu. Kwa muktadha huo, tunalazimika kuendelea kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Waheshimiwa mawaziri, kama tunavyojua kwamba nchi zetu za jumuiya ya SADC zimebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii. Sekta ya utalii inachangia kwa kiasi kikubwa katika uchumi au uchumi za nchi za SADC. Kwa mujibu wa takwimu, sekta ya utalii inachangia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 56.3 ambazo ni sawa na asilimia 8.2 ya pato ghafi la nchi za ukanda wa SADC, sanjari na kutoa ajira kwa watu milioni 6.3 ndani ya jumuiya. Kwa upande wa Tanzania pekee, sekta ya utalii imeendelea kuchangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi, ambapo mwaka 2018 sekta hii ilichangia dola za Kimarekani bilioni 2.4 na takriban asilimia 25 ya fedha za kigeni. Hivyo basi, mtakubaliana nami kuwa ili kuwa na utalii endelevu ni lazima kuhifadhi mifumo ya ekolojia ya misitu, wanyamapori, viumbe vya majini na fukwe na mabonde ya asili. Kutokana na ukweli huo kwa rasilimali mbalimbali au kutokana na ukweli kwa rasilimali mbalimbali tulizonazo za kimazingira, maliasili na utalii hazitambui mipaka ya kijiografia na kwamba tunazitumia kwa pamoja ndani na nje ya mipaka yetu, ni vyema tukaweka jitihada za pamoja katika uhifadhi na matumizi endelevu ya rasilimali hizo. Kwa mfano au mfano wa maliasili hizo ni hifadhi iliyopo katika Bahari ya Hindi, yani Transfrontier Conservation of the Indian Ocean, inayojumuisha nchi za Madagascar, Mauritius, Seychelles, Tanzania, visiwa vya Komoro na Ufaransa. Ni vyema jitihada hizi za uhifadhi zikaendelezwa kwa maana ile ile kuwa viumbe hai na mifumo ekolojia havina mipaka ya kijiografia na kwamba zinafaidisha nchi zetu zote zilizopakana. Waheshimiwa mawaziri, pamoja na juhudi kubwa zinazochukuliwa katika kuhifadhi mazingira, naomba niwajulishe moja ya changamoto ambayo bado haijapatiwa ufumbuzi wa uhakika. Changamoto hiyo ni viumbe vamizi wageni au invasive alien species. Viumbe hivi vamizi vinaweza kuhatarisha ustawi wa sekta za kilimo, uvuvi, mifugo, utalii pamoja na hifadhi ya bioanuwai. Ninafahamu kuwa kuna juhudi mbalimbali za kudhibiti viumbe vamizi ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa mpango mkakati na mpango kazi wa kudhibiti viumbe hivi. Hata hivyo, kutokana na athari kubwa zinazoletwa na uvamizi wa viumbe wageni, ninashauri jumuiya ya SADC iangalie uwezekano wa kuweka mkakati wa pamoja dhidi ya wageni hawa. Na si mkakati peke yake bali mkakati na utekelezaji wa pamoja dhidi ya wageni hawa. Ndugu zangu washiriki wa mkutano huu, nimeangalia mpangilio wa ajenda zitakazojadiliwa kwenye mkutano wenu na nimepata matumaini kuwa maazimio yatakayofikiwa katika mkutano huu yatakuwa chachu ya kuimarisha ushirikiano tulionao na kuimarisha uwezo wetu katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikumba sekta hizi. Ndugu zangu, naomba nisisitize kwamba kazi ya kuhifadhi na kulinda mazingira yetu ni yetu wenyewe ndani ya jumuiya na nchi moja moja. Kama mnavyoelewa kwamba tumekuwa na mikutano mingi ya kidunia ya kuzungumzia uhifadhi na ulinzi wa mazingira. Tumekuwa na fedha nyingi zinazotangazwa katika mikutano hiyo, lakini ukweli ni kwamba upatikanaji wa fedha hizi ni mdogo sana. Hivyo basi kazi hii ni lazima tujidhatiti na kuifanya sisi wenyewe. Serikali za nchi ya Jumuiya ya SADC zinasubiri kupokea mapendekezo yenu kwa utekelezaji wa maamuzi ya kisera, kisheria au vinginevyo kwa kadri itakavyowezekana. Waheshimiwa mawaziri, naomba mniruhusu nimalizie hotuba yangu kwa kukukaribisheni tena nchini Tanzania. Nina taarifa kwamba waandaaji wa mkutano na wenyeji wenu tayari wamepanga ziara kutembelea sehemu kadhaa ndani ya mkoa wa Arusha kama vile Hifadhi ya Taifa ya Arusha, na pengine baada ya mkutano huu watawapeleka sehemu nyingine. Lakini pamoja na ziara hizo, ni washawishi wale watakaopata wasaa wa kufanya utalii baada ya mkutano, msisite kutembelea vivutio zaidi vya utalii vilivyopo nchini na hasa vile vilivyoko karibu na mkoa huu wa Arusha, bila kusahau Mlima Kilimanjaro, hifadhi ya Tarangire, Ziwa Manyara na visiwa vya marashi ya karafuu vya Unguja na Pemba kwa ajili ya starehe na mapumziko. Mkikosa muda kabisa wa kutembelea huko, basi mnaweza mkaburudika na ladha za vyakula vyetu tofauti vya kiasili hapa mkoani Arusha. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninayo furaha kubwa sasa na ni heshima kwangu kutangaza kuwa mkutano wa mawaziri wanaosimamia sekta za mazingira, maliasili na utalii wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Jumuiya ya SADC. Asanteni sana na nawatakia mkutano mwema. Asante.
Na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akihitimisha hotuba yake katika ufunguzi wa mkutano wa mawaziri katika sekta ya mazingira, maliasili na utalii, na kikubwa ambacho amegusia ni kuhusiana na changamoto za uchafuzi mazingira, uharibifu wa misitu, wanyamapori na bioanuwai. Lakini pia ametoa wito kwa mataifa haya ya SADC kuwa na wajibu wa kulinda rasilimali, lakini pia kuandaa mikakati na mipango mbinu ambayo pia ametoa wito kwa kutenga fedha na kutoa elimu kwa umma ili kuweza kuhakikisha kwamba mipango iliyobainishwa inatekelezeka. Lakini pia makamu wa rais amebainisha kuhusiana na mipango ya kuwa kinadharia zaidi bila kuzingatia uwezo wa fedha, taaluma na kutokuwa na usimamizi, akitoa wito kwa mawaziri ambao watajadili masuala mbalimbali ambayo ni mapendekezo kutoka kwa wataalamu mbalimbali zaidi ya 500 na watendaji wakuu ambao wameketi toka Jumatatu hapa. Na lakini pia makamu wa rais amesema ni lazima wananchi washirikishwe katika matumizi endelevu ya rasilimali. Naam, tusikie pia kutoka mjumbe kutoka Botswana
Your Excellency, the Vice President, and Honorable Ministers there present, delegates, I just have a brief announcement to make.
ambao wanashiriki kwa njia ya video conference ama teknolojia ya video. Naam.
As you are aware, Botswana held its elections on the 23rd of October. The winner was announced this morning at around 8 o'clock, which now means that there is no cabinet. I wanted just to sit here to say to you, I'll be stepping out of the room because as our constitution works, I am no longer a minister. Out of choice, thank God for me. I wasn't running for any office. Politicians must learn when to go. I learned very quickly that I must go. So I just wanted to wish you all a successful meeting. I'll leave you in the capable hands of my former permanent secretary. I'm the former minister, so he's the permanent secretary. He will lead the delegation. And I've empowered him. Before I left office, I empowered him to say all the right things. So he's fully empowered as we wait for the president to appoint his new cabinet. With those few remarks, thank you very much for serving with you for so long. Thank you.
Thank you very much, ex-minister. We thank you for having you with us here, and we wish you all the best. And thank you for the job well done during your term of task. So we wish you all the best and Botswana every success in your endeavors. Thank you so much.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.